Hi guys, welcome back to my channel. In case hey, mbona nanyongeka? Anyway, hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. Hey, sasa mbona huyu mtoto anasumbua? Okay. What do you want, baba? Baba? Nataka kuvaa socks. Ngoja nikuvalishe. Leta. Socks, socks. Leta. Johnny, ah. So, nilikuwa nimewasalimia. Okay. Down to the nini. Okay. For those who have not subscribed, please, please do so because the bangers, bangers are on the way. And for the returning subscriber, just know I love you, I love you, I love you. So today is another day. By the yesterday was a Valentine. Sijapata maua. Hakuna mtu alijiambia tu anipe maua. I waited for a flower, even a single rose. Sikupata. We nyamaza. Kaa nayo hapo. Okay, I waited for my roses. Si lazima uniletee kubwa. Moja hata iko sawa. But I never get even one. So, okay, si judge mtu. 'Cause maisha ni ngumu. Tunapelekwa na lie. Tunapelekwa na rada. Venye kuko tuna accept. So, today it's another new day. But then it's a night. I'm shooting this at night. So give my video a like, leave a comment, tell me what you think about my video today. And I'm very happy for your support. Yani, you guys, you are amazing. So road to 10K. Bado hatujafika 5K, but I'm really thankful to all of you, to everyone that has subscribed. I really, really appreciate a lot. Aki, toto sunyamaze. Msijali. Lazima tunang'ang'ana side zote. Being a mother, you have to cope everything, everything, everything. Okay? Baba sunyamaze. Leta hii. Leta hii yenye natuma upige kelele. Okay, today niko na udaku aki long intro. Pole. But we have still to do it. We have to do it. It's an everyday. I tell you, subscribe, subscribe, because the bangers, bangers, bangers are on the way. And today, it's an udaku. Hey! Nimewatafutia maudaku, acha tu. Zitakuwa zina flow, kuflow, kuflow, kuflow. Nitakuwa tu nawaletea daily, daily. Okay? So, hit the notification bell so that anytime I do upload, you'll be among my first, first notification. So, today, the story, by the way, it's a real. Usidhani ati nimejitafutia tu kujitafutia. Oh? So, subscribe and give my video a like, please. Okay, today inahusu the couple. They have been dating for 7 months. Yeah, to date, yeah. They have been in a relationship for, by the sijui ni kama kudate ama ni I guess ni dating period yao ni 7 months, okay? And the couple, it's between Maureen and Caleb. So they are students, by the way, wako uni, but they are still dating, okay? Yeah. So ukikaa from 7 months up to leo, si ni kumaanisha walianza na last year. Because now we are in 2024 Feb. So kumaanisha na walianza na last year, yeah. So this couple, so unajua kuna ile mala sijui nani, sijui ana flirt, sijui na nani, sijui huyu ana cheat, sijui na nani, but here, hey, it's another story. Moto hii, hey. 'Cause the girl, it's one cheating the boy, but kuna ile, ngoja tukiendelea nitawaambia mbona nimesema kuna ile. Okay, yeah, the couple hata ni boyfriend and girlfriend because they are still dating, okay? Yeah, the relationship yao hawajawahi think kama kuna mtu anaweza kuwa na cheat, but the funniest of all the things, okay, the girl has been cheating with a lecturer. Ya moto, hebu niambie kwa hao wenye wamesoma, sijasema ati sijasoma though, but sijaenda sana. So ulikuwa unapata hata high school, hata high schoolers, yeah, ulikuwa unapata either most of the time ulikuwa unapata walimu ndo wana flirt na wasichana wa shule. But here it's another case. It's another case between lecturer and the girl here. Kumbe wasee wamekuwa wakichat, wakionana, wamekuwa wakionana hadi na msichana na huyu boy ajui. Hey, mbona ujue? Mbona ujue na watu wanaflirt huku nje? Hey, this is hectic. You imagine mmekuwa na huyu mtu all that while. By the way, it's a period, 'cause tunaona mwaka imebakisha kidogo sana kuisha. 'Cause we imagine umepea mtu roho yako for all those months and the thing anaweza kulipa nayo ni kucheat na lecturer, but wako shule moja, the girl and the boy, they are in the same school, yeah, campus. He, we unaanza anzaje kucheat na lecturer? Although at some point ina nini, inashangaza sasa, hey, nani alianza mwingine? Aki, it's so hard to understand. He, we imagine na msichana tu anarukaruka tu. Anyway, nitawawekea ka screenshot, nitawawekea ka screenshot akijaribu hadi kumpiga, ati juu anamuuliza, ati juu anamuuliza swali na hataki kuijibu. Hey, aki, this is so hard to understand. Now it has Umeona venye wameshikana shikana mashati? Umewaona? But yani hadi unajua niliipata wapi? Kwa The Pluto. We, ni mbaya hiyo, ni mbaya hiyo kweli. He? Alafu kasichana kanarusharusha tu mdomo. Si unajua kuna ile sasa he, kasichana kanarusharusha mdomo, yani wewe ndo umekosea, eh? Si unafaa kulower your voice cause kabisa unajua ni wewe umekosea, umekosea huyu chali. At least you have to lower your voice, at least to show some respect. We hey, kidogo amchape. Hey, kabisa hadi alimslap. Hey, drama, dramatic. Hey, huyu msichana ni dramatic sana. Aki sijui huyu mtoto ni nini anataka. Ni nini unataka? Usiniite mimi. Imagine huyu mtoto anafanya hivi, ananiita. Sijui ni nini inakuwa mbaya na mtoto. Saa zile unafanya kazi ndo anataka analia. Sijai understand. Anyway, back to our story. Sasa huyu msichana hajui kunyenyekea. Na as long as a lady, as long as haujui kunyenyekea, guy, unakuwaga matatani always, always. Cause as long as niwe umekosea huyo mtu, you need to lower your voice first of all. Na by the way, unaomba tu msamaha cause kuna ile inafikaga mahali hata kama haukukuwa unataka kuomba msamaha, kuna ile tu hata jifanye tu unaomba msamaha at once, cause kilimlamba. We chali hadi alikataa kupeana simu cause unajua alipeana ka reason kagani? Alisema ati alimuuliza ni nini huyu lecturer ako nayo yenye sina. You know the girl alimjibu aje? Ati he's tall, dark and sijui ni handsome. Nikashangaa, he? Okay. Of all those months haukukuwa umeona huyo mtu wa mwendani ama? Hmm? We, some boy child wanaumia. Lakini though kuna ile hapo venye alimwambia hivyo, unajua hata alikataa kupeana simu yake isanitiziwe. Hey, of course hata mi nachangia. Hata mi singepeana hiyo simu asanitize. Hey, as long as ninajua tu haturudiani, mbona isanitiziwe? Na nishajua ananicheza na lecturer. Hey, what is wrong with us ladies? This is so bad. Hii ni kitu mbaya sana by the way. And we have to change. Kwanza alikuwa na attitude, we, hey, alikuwa anarusha rusha maneno. Hey, na akiguzwa pale pale. So unajua alikuwa anaenda through text. Hmm? Cause most of the time ukiona text kumaanisha hivyo ndivyo kuna happen. Yani hata sio lecturer peke yake. The funniest thing, we, kuna hadi chali mwingine wamekuwa pia wakiflirt na yeye, but kuna ile sometimes unajijazia, unaona he, hawa watu wamekuwa wakidoze pamoja.
'Cause according to the text zenyewe zinakuambia huyu mtu kuna something fishy going on. Kumekuwa na kitu inaendelea kati yao. Yeah? Anyway, drop a comment. Tell me whether kama ushaichitiwa and how does it feel? Inafeeligi aje? We, that is so bad. Hey. Anyway, nitawekea tu screenshots. Muone hao couple wenye nilikuwa ninaongelelea. Okay? So in the meantime, subscribe, road to 10K subscriber, and don't forget to like, share my videos, and by the share to your relatives, to your family member, to anyone close to you, anyone who is not close to you. Just make sure you share, share, share. Hata kwa IG, share hata kwa FB. And this will help me a lot, a lot, a lot. Okay? Yeah. Na ni lazima niweke screenshots. Okay? Anyway, I have nothing else to add apart from a bye-bye. See you next video. And don't forget to subscribe. Okay?